E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Lamata Leah ameweza kumfanyia bonge moja la surprise Kajala Masanja, ikiwa leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kajala Masanja katimiza miaka 43. Sasa rafiki yake kipenzi Kajala Masanja ambaye wametoka mbali, wamefanya vitu vingi kwa pamoja, wameshirikiana kwa pamoja katika mambo mbalimbali. Lamata Leah ameweza kumfanyia bonge moja la surprise Kajala Masanja kwa kumnunulia kiwanja. Na hapa hicho kiwanja akamzawadia katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Anasema wazungu anasema what a surprise. What a surprise. Kajala Masanja watu walikuwa wanamsema sana kwamba yeye anakula tu bata hajengi. Haya, huyo hapo kanunuliwa kiwanja. Watu walikuwa wanasema anakula tu bata hajengi na nini. Unaona bwana, kila siku huko kwenye ma vacation anatanua lakini akumbuki kujenga. Haya, amenunuliwa chapo kiwanja, kazi kwake sasa kuanza kujenga. Usishangae wakaja wakamjengea hata kumjengea. Ya ambako huyu hapa anasema una BFF wewe au ndo tupelekwe kwenye mashamba ya alizeti tuwe mafuta. Anasema haya sasa, Lamata Leah mapema leo kampa zawadi ya kiwanja BFF wake Kajala Masanja. Yaani jana na leo ni kumenya vitunguu tu, fulu kulia kwa furaha. Huyu anasema BFF wangu yeye kunipeleka kwa waganga tu, simtaki kabisa. Huyu anasema kwamba wewe Shumimi, mwakani nataka nyumba unijengee kabisa. Huyu ni Rukia Ruki anamwambia rafiki yake Shumimi. Haya, huyu anasema kwamba Anita, Anita, Anita nimekuita mara tatu, akamtagi hapa. Anasema haya, haya ndio ya kuiga haya. Huyu ni Lisa anamwambia rafiki yake Anita kuwa afanye juu chini aige kama ambavyo Lamata bwana kamfanyia rafiki yake. Haya, huyu anasema kwamba akamtagi hapa rafiki yake Miss Omi na kumwambia kuwa nakuita huku njoo. Huyu anasema mimi ni naye, akamtagi hapa anaitwa Test Spice. Haya, huyu akasema kwamba hii ndo zawadi sasa kutokana na umri wake. Huyu anasema mashallah, huu ndo rafiki sasa. Awe Lamata, umeweza sana ise. BFF wangu akamtagi hapa Mami Matundu akamwambia kuwa unanitumia meme tu DM, we uni surprise kwa mambo mazito kama haya. Mami Matundu akaja akamwambia tulia BFF wangu, ipo siku, endelea kuandaa machozi tu. Huyu hapa anasema nitafute BFF sasa na mimi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mtapeana umbea tu lakini sio ma surprise kama haya. Huyu anasema kwamba Nina kamtagi hapa rafiki yake akamwambia njoo na kuita huku. Nina akaja akasema kwamba December to remember, jiandae. Haya, Miss Mwila akamwambia kuwa huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Miss Mwila akamwambia kuwa unaona kazi hiyo mama. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa High Rich Babi akamwambia kuwa my dear, jifunze kitu kupitia hawa. Haya, huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Magi akamwambia kuwa njoo uone huku. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Betty akamwambia kuwa nakuita huku BFF wangu. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Pre-Loved akamwambia kwamba jamani, simeona lakini BFF zangu. Haya. Huyu akaja akasema akamtagi rafiki yake anaitwa Salu akamwambia kuwa niombee nikulize hivi mwakani. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa So Gifted akaandika kuwa uko wapi? Haya, huyu akaja akamtagi rafiki yake anaitwa Mobeto to the Top akamwambia kwamba zawadi na umri tafadhali. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Petra Mnena akamwambia kuwa BFF sina ila wewe ni ndugu yangu. Mimi nasubiri kutoka kwako, nishangaze mama. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Miss Sara akamwambia kuwa jiandae mrembo, mwakani na kusurprise. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Miss Julie akamwambia kuwa anakuita huku. Huyu akaja akasema wapendwa wangu na nyie, wapendwa wangu au nyie sio BFF wangu, mbona birthday ilipita tu. Akawatagi hapa rafiki zake. Huyu anasema kwamba si nilitaka nikupe waterfalls, unaringa. Anasema ungepata kiwanja kwa mjomba wangu jeuri kakuponza. Haya. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Lydia akamwambia kuwa na wewe subiri. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Junet akamwambia kuwa sumeona. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Betha Akamtagi rafiki yake mwingine anaitwa Rahima, akamtagi rafiki yake mwingine anaitwa Witness, akamwambia kuwa nakuita na waita huku jamani, muje muone. Huyu akawatagi rafiki zake hapa Feti, Gilian, Ika na Riziki, akamwambia kuwa anategemea hata bajaji jamani. Huyu anasema bora amepewa, labda atajenga, maana yeye kazi yake alihamishia duka kwamba maana yeye kazi yake alihamisha duka la perfume nyumbani kwake. Huyu akaja akasema binadamu amkose maneno jamani, wewe umejenga, una perfume ngapi ndani kwako? Huyu hapa akamwambia kwamba huenda hata buku hana, anasema ndo wale wale wanauka makwapa, lakini kazi kumsema Kajala Masanja. Huyu akaja akasema mimi niko na simu ya mkopo tu mwaya, sina kitu chochote. Haya. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Aisha, akamwambia kuwa naomba uwe BFF wangu. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Azu, akamwambia kuwa hizi ndo zawadi jamani nahitaji. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Margaret, akamwambia kuwa nasubiri BFF zangu please msiniangushe. Huyu hapa akamtagi rafiki yake anaitwa Mami, akamwambia kuwa nakuita, haya ndo mambo ya kuiga. Huyu akamtagi rafiki yake anaitwa Fonse, akamwambia kuwa Alphonse by the way, akasema kwamba wewe bili ya chakula tu ulinikimbia, ukakimbia wahudumu. Huyu akaja akasema kuwa ona wenzenu jamani wanavyofanya. Akamtagi rafiki yake anaitwa Queen. Haya. Sasa kwamba huyu ndo rafiki sasa, sio kazi kusemana tu. Rafiki anataka wewe ndio umalize shida zake. Ukimwambia sina, anahisi umemnyima, ananuna kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa kaona anazekea kwenye nyumba za watu. Huyu akaja akamwambia kuna uhakika. Huyu akaja akasema fact kabisa, Lamata ameona, ngoja niokoe jahazi. Huyu anasema Mungu atakubariki. Anasema kuwa na atubariki na sisi tupate marafiki kama hawa. Huyu akaja akasema kuwa tajiri kabisa Lamata Leah.